Habari za wakati huu mtazamaji wa Clouds TV popote pale ulipo, karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Jacqueline Kombe.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania ambapo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimezindua ripoti ya haki za binadamu kwa mwaka 2015 2016, huku ikionyesha kwamba watu wenye makundi maalum wamekuwa waathirika wakubwa wa matukio ya unyanyasaji na dhuluma mbalimbali. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa na Tamimu Adam.
Siku inaanza kwa kijana huyu Timothy Marco. Ni kijana mchapakazi kwelikweli. Kila siku analazimika kuamka saa 12 asubuhi kwenda kutafuta habari kwa ajili ya kuijuza jamii. Timothy ni mlemavu wa miguu, amezaliwa na hali hiyo zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini licha ya elimu aliyonayo bado waajiri wanaendelea kumpa kisogo.
Nikapeleka Mwananchi, nikaitwa, nikafanya interview na nikapeleka Jambo Leo nikafanya interview, lakini siitwi tena kwa ajili ya kuanza kazi.
Timothy kwa sasa ameamua kujiajiri kwa kufanya kazi ya uandishi wa habari wa kujitegemea, lakini licha ya kufanya maamuzi hayo bado anakabiliwa na changamoto lukuki.
Watu wengi kwenye taasisi za umma na zisizo za kiserikali wamekuwa wakiwabagua watu wenye ulemavu katika kupata ajira.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu leo kimezindua ripoti ya haki za binadamu kwa mwaka 2015-2016, huku ripoti hiyo ikionyesha watu wenye ulemavu kama Timothy bado wanaendelea kunyanyaswa makazini.
Matukio haya yamekuwa ni mengi kidogo, kwamba wamekuwa wanabaguliwa kwenye nafasi za kazi kwa kuonekana kwamba labda hawataweza kufanya kazi fulani.
Tukiwapelekea taarifa wanazichukulia mara nyingi wanazichukulia wanazifanyia kazi kuliko huko nyuma ilivyokuwa.
Katika ripoti ya haki za binadamu kwa mwaka 2015-2016, watu wenye makundi maalum wameonekana kuwa ni wahanga zaidi wa matukio kama ya ukatili wa kijinsia na dhuluma mbalimbali.
Zoezi la kutekeleza kampeni ya usafi inayofahamika kwa jina la Ona Aibu iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam limeanza katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Taarifa ya Pasco Masae inasomwa na Asia Matona.
Muziki mzuri unasikika ukichombeza kuonyesha majiji 10 bora kwa usafi duniani. Hii ni kwa mujibu wa utafiti uliotolewa na jarida la Forbes la nchini Marekani mwaka 2015. Katika utafiti huo, majiji ya barani Afrika likiwemo jiji la Dar es Salaam yameishia kutazama tu kwa macho. Hali hiyo inamuinua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kuanzisha kampeni ya usafi wa jiji hilo, ambapo Clouds TV imetembelea mitaa mbalimbali kujionea hali ya utekelezaji wa kampeni hiyo ilivyo.
Hilo kwa kweli sisi tumelipokea kwa mkono yote miwili, ndio kama jinsi tunavyoona mazingira hivi, kila Jumamosi tunafanya usafi.
Christopher Mlai ni afisa afya wa kata ya Mwananyamala, anaeleza hatua walizochukua baada ya kuanza kwa kampeni hiyo.
Tuliandaa mkutano maalum, tukaita wananchi, tukaongea nao na tulitembelea zile nyumba ambazo ziko pembezoni mwa barabara, tukawapa barua ya kuwaomba kwamba sasa ili usafi ili uendelee kudumu kwa muda mrefu, kusiwe tena na taka barabarani.
Wito wangu kwa wakazi wa Mwananyamala, nawahamasisha kwamba waukatae uchafu na wajitokeze kuchangia gharama za uchafu ili tuweze kupeleka takataka zetu dampo.
Tayari viongozi wa dini, wanasiasa na wasanii mbalimbali wameungana kuunga mkono kampeni hiyo. Shimi wana Dar es Salaam, usijifanye mstaarabu, kuwa mstaarabu.
Wadau wa lishe wamekuja na mkakati wa kugawa mbegu za mazao kwa wanafunzi wa shule za msingi nchini. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa na Mahija Zayumba.
Tafiti zinaonyesha asilimia 50 ya watoto nchini hupoteza maisha kutokana na surua, huku asilimia 33 ikiwa ni kutokana na maradhi ya kuhara. Maradhi hayo kwa pamoja yanaelezwa kuchangiwa na ukosefu wa vitamini A, lakini wadau wa lishe hawajalala na sasa wamekuja na mkakati huu.
Mwingine.
Wanafunzi hao wa shule za msingi wakishapewa mbegu hiyo ya viazi, wanatakiwa kupanda au kuwapelekea wazazi wao.
Shule ya msingi Lupondo iliyopo Mkuranga mkoani Pwani ni miongoni mwa shule zinazotekeleza mkakati huo, kama anavyokiri mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Utayari wa wazazi kusema kweli wamelipokea vizuri, kwa sababu wengine nilikutana nao wakati narudi nyumbani wakasema kwamba hawa watoto wetu wamevipokea wakafikiria ni wao peke yao, lakini kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Wakasema sisi tutaenda kung'oa vipande vyote vile afu tutaelekeza jinsi ya kuvipanda, na sisi ndio tulikuwa wasimamizi wao wakuu.
Mkurugenzi wa Jukwaa Huru la Wadau wa Kilimo nchini ANSAF, Odax Rukonge, anataja baadhi ya maeneo ambayo tayari mkakati huo umeelekezwa.
Ni modeli ambayo pengine inahamasisha hasa kushirikiana na shule na hasa hasa za msingi katika kuhamasisha shule kuzalisha, lakini na familia kuzalisha.
Kama kawaida ya Mwewe ni kuangalia huku na kule, na hebu tujiunge naye kupitia jicho lake tuone ameelekea wapi.
Jamani, mvua hizo bado zinaendelea. Ndugu zetu mlioko karibu na mito, kuweni makini, maji ya mafuriko yana nguvu sana. Hebu angalieni mto ulivyoporomoka huo, mumeuona eh? Halafu munaona jinsi maporomoko yanavyokwenda kwenye majumba. Hatari hii ndugu zangu. Hapa anapokuonyesha Mwewe ni kwenye daraja iliyopo karibu na kiwanda cha Interchick, upande huu wa pili ukivuka barabara. Sasa kama mvua zitaendelea, hali itakuwaje pale? Ndugu zetu wakazi mlioko karibu na kingo za mto huu, hebu fanyeni mpango wa kuwasiliana na wenye haya madaraja. Hali ni mbaya hapo. Hebu watafuteni wahusika ili wawasaidie angalau kumwaga kifusi hapo, ili kingo za mto huu zisiendelee kumeguka na kuhatarisha nyumba zenu. Hatari hiyo. Mwewe hana zaidi, amewaonyesha tu, halafu anaruka zake huyo.
Muda mfupi ujao nitarejea na habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.